Yeah.
Jia jia. Ya, e bwana, mambo vipi Tanzania? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Pambe TV, kipindi kikiwa ni Sauti ya Mtaa. Ya, kama nilivyokuahidi mara mwisho tutakuwa tunakutana kuongea na wana mtaa kujua ni changamoto zipi au ni vitu gani ambavyo wanakutana navyo ndani ya mitaa. Leo niko na AG Boy pamoja na Damonce, tutakuwa tunazungumza mengi pia zaidi, kutakuwa na ngoma zao ambazo atazitambulisha leo hapa live, tutazisikiliza na kuzienjoy zaidi. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanye hivyo, utakuwa umetisha zaidi. Ya basi kama nilivyokuwa nimekuambia awali, leo nitakuwa na Damonce pamoja na AG Boy, watakuwepo hapa ndani ya studio tukizungumza nao mawili matatu au tukipiga nao stories za kitaa kwamba kitaa kinasemaje, na zaidi watakuwa na ngoma zao pia tutazisikiliza hapa hapa leo. Kwa hiyo niwakaribishe tu subscribe, to like, to share, alafu msubirie mambo mengi mazuri yanakuja kwa ajili yenu. DJ piga ngoma sasa, tunasubiria mdogo mdogo kwenye mashine ni DJ J6 makini anakiwasha kinoma noma.
Papa, Papa.
Sura shepu alivyonona, haki ya Mungu nkimwona napona. Kama soka Maradona, pige kodi ni wake kinoma. Peremende mate, unishike nidate, chai na mkate, nikoleze nitokote, hapo hapo walai, ukiongeza tajai, nipe vyote furahi, kama pesa tabai, hata na mimi wako mabebi di, kumbate niwe kwako no baridi, nimeza usiniteme kapigiji, nikwite uwaro yani waridi.
Chomeka iweke iweke iwe iwe iweke chomeka iweke iweke iwe iwe iweke chomeka iweke iweke iwe iwe iweke iweke.
Ya, kama nilivyokuwa nimekwambia awali, mtazamaji wa Pambe TV, leo nitakuwa na wageni wawili ndani ya studio na si mwingine nikwambia atakuwepo AG Boy pamoja na Damonce, ni wasanii wa kizazi kipya japo bado ni upcoming, lakini wanafanya poa sana kwenye game. Kwa hiyo leo kuna mambo mengi mazuri tutajua kutoka kwao. Niko na AG Boy pamoja na Damonce. Mambo vipi wazee?
Kama kawa.
Kwa sana.
Fresh.
Karibuni kwenye show wazee.
Asante sana.
Hai bwana, AG Boy pamoja na Damonce, nyie ni watu ambao mmekuwa mkifanya muziki kwa muda, japo sio muda mrefu sana, lakini tunaweza kusema ni muda, maana kama umefanya kazi miaka 2 miaka 3 kidogo unaonekana umefanya game muda mrefu, au sio? Sisi tunajua kwa majina ya AG Boy pamoja na Damonce. Kuna majina vipi mnaweza kuwa na wazazi wenu? Nikianza na AG Boy pale, babako na mamako alikuitaje?
Of course watu wengi kwa sababu wananijua kama AG Boy, lakini pia na majina ambayo nimepewa na wazazi wangu. Mimi naitwa Agri Mole.
Agri Mole, okay. Ba, unaweza ukatuambia kidogo wewe kwenu wewe ni mtoto wa ngapi kuzaliwa?
Of course kwetu mimi ni wanne nadhani.
Wanne.
Yeah.
Nini chimbuko la hili jina AG Boy? AG Boy unajua ni jina, inaweza ikawa lazima iwe na sababu ya hili jina kuwepo.
Of course AG Boy na maana yake.
Inaweza ikawa na maana.
Of course AG Boy nimeanza kujiita nikiwa form 2. Mimi kipindi hicho nilikuwa namkubali sana Lil Wayne. Sasa kwa sababu mimi naitwa Grey, nikaa najaribu kucompare jina gani niweke ambalo liendane, nikaa najiitaga Lil AG kwa kipindi hicho.
Okay.
Lakini as days goes nikaja nikachange nikapeleka kwenye AG Boy. AG means Agrey, yani ile A na G ya yangu ya.
A na G, kwa hiyo ukaikata tu pale. Maybe sisi tukahisi labda jina inaweza ikawa ni kufupisha jina fulani ndio maana ukajiita AG Boy.
Hapana, langu binafsi sema tu nimeongezea hiyo neno boy.
Okay. Bwana Damonce, mambo vipi?
Kama kawa.
Wewe vipi kuhusu jina lako? Chimbuko hasa jina lako ilikuwa ni lipi?
Jina langu kwanza nilopewa na wazazi ni Michael Isaac.
Michael Isaac. Damonce sasa ikujaje hapo? Unajua kile kitu lazima kiwe na sababu.
Damonce hiyo bwana niliunganisha tu majina ya kwenye familia yakatokea Damonce.
Majina ni ya familia ni watoto wenu waliopo nyumbani au ilikuwaje?
Watoto na
Baba na mama.
jina langu mimi M B A Damonce ikatokea, yani kuna Daniel, kuna Michael, kuna na mingine mingine.
Sisi tuhisi labda kujiita Damonce labda kwa sababu kwa jamaa anaitwa Diamond ndio kwa sasa mimi nijiite Damonce labda.
Hamna, nimeunganisha majina ya familia.
Unaona sasa tusiokuwa tunajua haya mambo yalivyokuwa naenda. AG Boy tushajua inatokana na nini. I say AG Boy pamoja na Damonce, Mmekuwa mkifanya poa sana kwenye game na mmekuwa mmefanya collab zaidi ya moja. Na zote zimetoka, zimeenda na wana wamezipokea fresh, na kuna moja ameshapiga hadi video kabisa, kichupa kikali, sijui kichupa kile alikishoot nani kile kichupa.
Kile kichupa alishuti director anaitwa Cash B.
Je, mnapofanya poa sana kwenye game na game sasa hivi mnavyoelewa game sasa hivi imekuwa na watu wengi sana. Nyie kama wasanii wa kizazi kipya na game sasa hivi na watu wengi, watu wengi wanataka kuimba. Nyie kwenu mna nini cha kipekee zaidi cha kusema kwamba AG Boy mimi hichi ni cha kwangu?
Of course siku hizi wasanii kweli, ukiangalia wasanii wa kizazi kipya ni wengi, na ukijaribu kuangalia wengi wao pia wako vizuri kwenye game. Na kama unavyojua haya mambo ni kama competition, ushindani. Lazima ufanye kitu kizuri tofautishe wewe na fulani. Of course ukijaribu kufuatilia ngoma zetu sisi, tumejicategorize kidogo, sababu wanamuziki wengi siku hizi wanaimba kwa kulalamika lalamika, lakini sisi tuna mangoma fulani yanaitwa ma club banger.
Ya kuamsha makabenga.
Yani na tunaamini sana katika huo muziki.
Kwa hiyo ananiambia kwamba ngoma zenu zikipigwa sehemu lazima watu waruke.
Lazima uruke. Hauwezi ukakaa kwa majonzi.
Kwenye tofauti yenu kubwa sana na wasanii wengine ambao wanaingia kwenye hichi kizazi kwenye game, tofauti yenu ndio hiyo. Ngoma zenu nyingi ni za kuamsha sana, mlalamike, hamna muda wa kulia nyinyi.
Tuna muda wa kulia, alafu lazima ziwe hit songs.
Nakubali. Na Damonce, nikirudi kwako Damonce, mmekuwa mkifanya kazi wawili kwa zaidi ya mara mbili. Je, tutegemee kuna chemistry yote ya muunganiko wako wewe pamoja na AG Boy, labda mkaja mkawa mna chemistry ya kuwa kama The Mafik vile walivyo, au kundi lolote la kisanaa kama ya Moto Band ilivyokuwa? Je, tutegemee chochote kutoka kwenu wewe na AG Boy?
Kuhusu kama kundi, kwenye kundi hapo unaweza nikasema kwamba hatujawahi kuwaza hivyo, lakini sisi unajua inavyotokea tunafanya kazi, yani unatokea kwamba bwana nampigia simu, oh mwanangu nina ngoma hapa, hebu sikiliza. Akisikia kali, bwana na mimi nataka mimi, haufanyi kazi, huwezi kufanya kazi bila mimi kuwepo humo ndani. Umeona?
Je,
Kwa hiyo inavyotokea.
nikukatishe kidogo. Nikuulize, je, mapokeo ya watu mkiwa mmefanya ngoma na AG Boy, mapokeo yao yanakuwaje? Kwamba yanakuwa ni kwamba ngoma ya kawaida watu wanaikubali sana ile ngoma.
Hamna, by the way nikiandika kazi waga na tabia ya kuposti kidogo status kabla hata sijatoa. Kwa hiyo unakuta mtu anasema, mwanangu hivi unawazaga nini ukiandika nyimbo? Basi najua hii mzigo huu wenyewe.
Mzigo wenyewe. Na mnapofanya na AG Boy, narudi tena pale pale. Mnapofanya na AG Boy watu wanaipokeaje? Hamna mtu aisha watu waje washabiki wenu aje kuambia kwamba bana nyinyi mngekuwa mnafanya tu hivi, mnafanya poa sana.
Yeah.
Mashabiki kama mashabiki wanasema.
By the way watu washazoea kwamba kila nyimbo nitakayofanya mimi lazima atakuwepo. Umeona? Lakini ipo siku tu tutaonyesha kwamba bwana kila mmoja pia anaweza akafanya kazi peke yake.
Je, ni wanachuo si ndio? Ni wanachuo mko hapa pa chuo cha serikali za mitaa si ndio?
Of course.
Ndio.
Mko kwenye chuo cha serikali za mitaa. Sasa niulize, baada, unajua kuna maisha baada ya chuo. Je, nyie kama watu wa muziki mmemaliza chuo ile, wanasoma kozi gani vile zamani lakini?
Anasoma DCD.
DCD, na yeye pia DCD au? Mnasoma DCD, maafisa maendeleo au watendaji mwe mwe. Sasa nyie kama DCD officers mmemaliza, umeenda ukaajiriwa, hivi unahisi ajira yako na kazi vitakuwa na mgongano aina yote ile? Yaani kazi utafanyaje na muziki wako utafanyaje? Maana ni vitu vile ambavyo viingiliani kabisa.
Of course mimi kama mimi binafsi, kwanza cha kwanza siamini katika kuajiriwa. Naamini katika kujiajiri. Na mimi naamini muziki ni moja kati ya ajira yangu. Na malengo yangu kutoka hapa, kwa sababu yani niko ndani ya chuo nahisi kuna vingi vimenibana, kuna mambo mengi ambayo nitakiwa kufanya sijayafanya. Kwa hiyo na target na plans ambazo kwamba nikimaliza chuo niende nikajikite sana kwenye muziki. Hii kusoma kwangu mimi ni kama plan B ya maisha.
Okay.
Ya, iko hivyo.
Nipende kuleta tena swali jingine, msinichoke. Kuna mambo mengi tunataka tuwajue kutoka kwa Damonce pamoja na AG Boy, kwa kaa hapo hapo endelee kutazama. Najua kuna vingi usivyovijua siku ya leo utavijua kutoka kwa AG Boy pamoja na Damonce. Damonce, nikirudi tena kwako, kumekuwa na mashindano ya mara kwa mara ambayo kwenye chuo chenu yamekuwa yakifanyika. Kulikuwa kuna IGT Awards, imekuja State Talent Search, inakuja tena hapo State Awards hapo mbeleni. Je, kwa mfano ikitokea waga maybe huja perform, hujatoboa, labda maybe huja win kwenye ile category uko unaishindania, wewe kwa kwaga inakupa shida gani ndani ya moyo wako? Wewe unajisikiaje kwamba bana nimeperform vizuri alafu kama ndio hivyo sijashinda, inakuwaje kwako kama msanii?
Sure, nikiperform vizuri nitajisikia vibaya, lakini kama nikiperform vibaya Nitakuwa tu mwenyewe nitasema bwana, pale nilifanya vibaya na ndicho nilichokipata. Kwa hiyo inanipa mimi nifikirie kwamba next time nifanye nini.
Unahisi kuna msukumo gani ambao mnaupata kama wasanii au wanamuziki kwenye haya mashindano? Najua mnapokuwa mna perform mara kwa mara hivi vitu, kuna experience mnaipata. Wewe kama msanii kuna kipi ambacho unakipata kwamba kujua bana mimi AG Boy kumbe na tofauti na Damonce na tofauti na fulani na Critical au mtu yoyote yule. Wewe kama AG Boy unakuwa unahisi una tofauti gani kwenye mashindano kama haya?
Of course kwanza mimi nakuaga na enjoy sana when it's time for the come of competition. Yani competition zikitokeaga mimi kwangu nafurahi kwa sababu ndo najua naenda kujipima mimi na fulani tukoje, au kuna vipi vinavyohitajika kwenye jamii afu mimi sivifanyi. Kwa hiyo waga inanipaga moyo sana hata kama nimeshindwa, lakini najua kuna mahali fulani nimeanguka ila nitainuka. Kwa hiyo nachukuliaga mashindano ni sehemu ya kujichuja na ni sehemu ya kujipima niko kwenye level gani.
Bwana mtazamaji wa Pambe TV, kama ulikuwa hujajua wanaotufanya sisi siku ya leo tunakuwa hapa, si wengine ni Jab State Company Limited ndio wanaotudhamini ukumbi wa kisasa zaidi pamoja na hostel ya kijanja ndio wanaotufanya sisi siku ya leo tunatamba vibaya zaidi. Na kuhusu mambo ya viatu tunapata kwa Eli Mkaka viatu pale, viatu bomba kabisa, viatu vya kijanja. Kwa hiyo usisahau kuendelea kutufuatilia, sisi tuna mambo mengi ya kuzungumza na hawa jamaa siku ya leo. Iweke, tukirudi tena kwenu, Iweke ilikuwa ni ngoma ambayo ilifanya poa, mlifanya AG Boy pamoja na Damonce. Sasa ilikuwa ni ngoma nahisi ilifanyika back in the days kidogo, ilikuwa kitambo kidogo. Ni ngoma iliyofanya poa. Hivi ni mapokeo gani ambayo ni feedback gani ambazo mlizipata kutoka kwenye ile ngoma Iweke, au challenges ambazo mlizipata, feedback au challenge ambazo mlipata kwenye ngoma kipindi ya maandalizi mpaka inatoka?
By the way, ile ngoma wakati tunaifanya, tulifanya ngoma na ilivyotoka kwanza nasikiliza hivi, yani nikawa najua labda ngoma ya mtu mwingine, lakini nikawa ni ya kwangu. Kwa hiyo mapokeo ya watu walivyoipokea kwa kweli ilinishangaza, maana napigiwa simu, bwana, huku Singida tunaisikia ngoma, huku wapi tunaisikia ngoma. Yani nilipokea simu nyingi kutokana na ile ngoma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile nyimbo imenifungulia milango mingine mingi, connection nyingine nyingi ambazo sikuwahi kuzipata kabla ya ile nyimbo. Kwa hiyo ile nyimbo ni baraka kwenye mziki wangu. Maana
Na nahisi ilikuwa ndo ngoma ya kwanza kabisa kwako kuitolea video kabisa, eh?
Hapana, ile ni ngoma ya pili, ya pili ya.
Ni ngoma ya pili. Ngoma ya kwanza ukiangalia mapokeo ya ngoma ya kwanza na ngoma ya pili, ipi ambayo imefanya poa sana?
Hii ngoma ya pili Iweke ndio imefanya poa, kwa sababu hata ngoma ya kwanza wakati imeshutiwa ile kwanza ilikuwa kwenye akaunti yangu, alafu pili nilikuwa sijui kama kuna ile mambo bwana, yani ilivyotoka tu nikajua nishamaliza. Yeah.
Nishamaliza, ukamwachia jamaa kile kwenye akaunti yake akaingiza hela.
Nikamwachia nishatoka nyimbo, lakini kumbe kuna vitu vingi ukishatoa nyimbo kuna bidi upeleke sehemu ufanye hivi na hivi na hivi.
Kweli.
Yeah.
Iweke, turudi tena kwenye ngoma Iweke. Iweke ni ngoma, lakini nani audio producer alikuwa ni nani kwenye ngoma Iweke aliyefanya audio ile ngoma?
Audio producer alikuwa ni Papa.
Papa. Kazi, kuna ugumu gani unaopata kipindi unafanya kazi na Papa? Maana ni producer na binadamu tuna mapungufu. Je, kipindi kwa studio session pale na Papa ni changamoto zipi au ni ugumu gani unaopata katika kufanya naye kazi?
By the way Papa, kwa sababu Papa tunaendana. Kwa hiyo yani waga nikiwa pale nafanya kazi na Papa waga na yani najisikia tu free yani, kwa sababu ni mshikaji tunaelewana na nini, tofauti na producer mwingine unaweza ukaenda pale yuko serious bwana, hakuelekezi ya kufanyaje, lakini Papa yuko poa, tunaendana yani. Kufanya kazi na Papa najisikia niko free, niko nyumbani. Kwa hiyo sikupata changamoto yoyote wakati nafanya kazi naye.
Na video production ilikuwaje?
Video production pia jamaa naye mshikaji tu, ni mshikaji wangu, kwa hiyo nilikuwa poa sana. Nilikuwa na kijana hapa yeye mwenyewe aliona tulikuwa poa sana, si ndio?
Maana video fulani ya kinyamwe sana, kuna mazingira mengine pale niliona kama ilikuwa yametengenezwa hivi, mazingira mazuri sana na ilifanya poa ile ngoma. Okay fine, bado tunaendelea kuzitazama na tunaendelea kuongea na wana wa mtaa ambao si mwingine ni AG Boy pamoja na Damonce. Bila kusahau wadhamini wa kipindi hichi siku ya leo waliotudhamini wakatufanya tukawepo hapa tukaifanya kipindi hichi poa zaidi, mandhari nzuri. Ni State Vibe, Jab State Company Limited, State Vibe pamoja na State Palace Hostel ndio wanaotuweka hapa siku ya leo, wametudhamini. Lakini pia kwa wale ambao tunahitaji viatu vikali zaidi, pita kwa Eli Mkaka viatu, kuna viatu vya kijanja zaidi. Niko bado na AG Boy pamoja na Damonce. Sasa kuna ngoma pia mmefanikiwa kuifanya, inaitwa Give It To Me kama sijakosea.
Yeah.
Nimekuwa nikizifuatilia sana. Give It To Me ni ngoma ambayo pia inafanya poa sana. Kwa nini hii ngoma mmechelewesha kuitolea video? Ni AG Boy, naomba unisaidie kwa hilo. Kwa nini mmechelewa kuitolea video ngoma? Kwa nini?
Of course hii ngoma tumeifanya, lakini bado sio official, ila kama alivyokuambia mwanzo, huyu anapenda kwamba ngoma akitengeneza anapost kipande ili aone watu wanaitazamaje, ili kama ni kali tuifanyie jambo. Ndipo aliona ngoma ni kali na inapokelewa vizuri, ndo akaja akaletea beat, tukafanya ngoma kwa UIG, lakini bado sio official kwa sababu tuna malengo nayo ya kushoot video. Hii ngoma tunaenda kufanya kwenye studio kubwa, aidha kwa Fafa au kwa Aba, ili tuweze kushoot pia video ambayo ni kali na yenye quality. Unajua ukija kwenye nani mipango mizima ya video, video ni kujipanga brother, huwezi kukurupuka. Ili ukitaka kitu kitoke vizuri, ili kiweze kwenda media yoyote ile hapa nchini,
Sawa sawa. Watu wakipokee vizuri kitu lazima kiwe kikali.
of course lazima iwe kali. Kwa hiyo baada ya miezi miwili nadhani itakuwa tayari, kama sio mwezi mmoja.
Sure. Okay. Je, mmekuwa mkifanya game na sijajua mmefanya ni kwa muda gani? Je, wewe kama AG Boy una muda gani toka uingie kwenye game ya muziki? Maana mimi nimekuona kwenye game na sidhani hata miaka mingi kama imeisha. Wewe ni muda, una muda gani kwenye game ya muziki?
Mimi kwenye muziki, of course muziki nilikuwa napenda kuanzia muda, lakini ile rasmi mara yangu, yani nikiongelea muziki mimi na muda gani nao, naongelea mara yangu ya kwanza kuingia studio ilikuwa 2013.
2013, kitambo sana, miaka 7 sasa, miaka 7 ya 8. Mwanzo wewe unaona kuna mabadiliko yote katika mwanzo ulivyokuwa unaanza hii game na sasa hivi ulivyokuwa unaingia studio mwanzo na sasa hivi, unaona tofauti kubwa eh?
Na tofauti kubwa kwa sababu kwanza nilikuwa nikiingia studio nahisi kama ni jehanamu. Yaani kwanza nilikuwa natetemeka sana, nilikuwa naogopa, nilikuwa na uoga.
Unaona kila unaweza ukaingia na nyimbo hapo ukaanza kumuuliza, unaanza kumwambia producer bwana nikumbushe hapo ilikuwa inasemaje?
Huo uoga. Naweza nikasahau hata nilikuwa naimbaje.
Ilikuwa rapa huko.
Mwanzo ulikuwa unafanya muziki gani?
Of course mwanzo nilikuwa rapper, nilikuwa na rap, nilikuwa nafanya hip hop, lakini kukutana na ndugu yangu hapa ndio ikafanya nibadilike kutoka kwenye hip hop, lakini nashukuru Mungu niko huku nilipoingia pia bado nafanya vizuri.
Ulikuwa rapper. Muziki mpya umepokeaje? Unaona kama ni game sahihi kwako au unahisi rap ilikuwa ni game poa sana?
Rap nilikuwa napenda, lakini ukijaribu kuangalia katika maslahi, unajua muziki ni biashara. Twende mbele turudi nyuma, muziki ni biashara.
Muziki ni biashara, biashara zingine sure.
Of course, lakini sasa kwenye game ya hip hop kwa kwetu hapa Bongo wapo sawa na hip hop na wanafanya vizuri, lakini kwa ma undergrounds yani ni ngumu sana kutoboa kwenye hip hop. Kwa hiyo ndio maana nikahamia kwenye muziki mwingine.
Okay.
Of course nipo capable vile vile, kwa hiyo sioni shida yoyote.
Kuna mashindano hapo mbele ambayo yameandaliwa na Jab State Company Limited ya State Awards. Wewe kama mshiriki mmoja wapo umejipangaje kwenye haya mashindano? Maana na uko kwenye category ya ni male artist, eh?
Yeah.
Kwenye male artist na muziki gani ule? Kama category mbili hivi nimekuona pale.
Of course mimi nipo kwenye category mbili ya best male singer pamoja na media presenter.
Yeah. Media presenter, kumbe pia presenter mwanangu.
Of course.
Da, mwanangu alikuwa multi talented. Kwa hiyo unawezaje kuvimudu vitu vyote kwa wakati mmoja?
Yeah.
Maana ni vitu ambavyo vinahitaji muda mrefu, yani hicho kipe muda, hicho kipe muda. Je, kama msanii unawezaje kuchanganya vitu viwili?
Naweza kuvichanganya kwa sababu naamini katika nguzo tano za hip hop. Unajua wana hip hop wengi ni ma MCs. Kwa hiyo na nilivyokuambia mimi nyuma hapo nilikuwa nafanya hip hop. Kwa hiyo presenter ni kitu rahisi kwangu, maana na chenyewe nilikuwa napenda. Of course nilikuwa na kazi nyingi sana za kipresenter, ndipo nikahamia kwenye game. Kwa hiyo vyote naweza kuvimudu na mashabiki wangu wote wananijua kwa hizo pande mbili kwamba mwanamuziki pia ni presenter.
Na kujua kama presenter.
Yeah.
Okay. Je, sehemu gani ambao washabiki wako wakikuona kama AG Boy amefanya pale, anakuona anasema jamaa mbona hapa kafanya poa sana, kati ya presenting na kufanya music? Wapi ambapo uko umesimama watu wanasema hapa huyu ndio AG Boy tunayemtafuta sisi?
Sana sana kwenye music kwa sababu mimi yenyewe sana nimejikita kwenye music sana kuliko presenter.
Kwa nini muziki?
Kwa sababu ni kitu ambacho yani kipo sana, yani vyote viko ndani ya moyo, lakini ninachokifanya much, yani ninachokifanya sana ni muziki. Na mapokeo yake ndio yananifanya mimi niongeze juhudi ya kufanya muziki sana.
Okay. Bwana Damonce, je, kuna support yoyote kama msanii ambao unaipata kutoka kwenye familia yako, ndugu jamaa na marafiki ambao wanakuzunguka? Kuna support yoyote unaipata?
By the way, kwa upande wa familia support kidogo hapo hakuna, lakini unajua wazazi wetu hawa kwa kibongo wanaamini kwa nyumbani ni dini sana, alafu wazazi wengi wa Bongo Tanzania au Afrika wanaamini kwamba mtoto anapozaliwa mpaka anakuwa inabidi asome.
Kwa nini? Nyumbani dini sana au?
Na wanaamini kwamba yani wanaamini vipaji ni uhuni na hamna malipo yoyote, hamna pesa. Kwenye pesa inabidi usome uajiriwe. Kwa hapa wenyewe unakuwa unasoma kwa ajili ya nyumbani, lakini binafsi unakuwa unatamani kuwa mtu fulani labda kwa kipaji chako ulichonacho hivi. Kwa hiyo support kwa nyumbani kidogo ni ngumu, lakini kwa nje support naipata ya watu wananisaidia kushare, watu wana view, watu wanapokea nyimbo zangu vizuri. Hiyo ndo support ambayo naipata nje.
Je, ulishe kupata financial support kutoka kwa mtu yote ambaye yuko nje, labda akapenda tu kazi yako akasema bana hichi nani Damonce, chukua hapa 50,000, chukua hapa 20,000, nenda kafanye audio studio au nenda kafanye video hapa 200,000, hapa 500,000. Financial support.
Of course financial support nilishapata kwenye Iweke, ndio maana nikasema Iweke imenifungulia milango mingi. Iweke nilipata support kwanza kwenye nyimbo audio ile pale, mtu alitoa yeye, sio mimi.
Yeah.
Na kwenye video pia nilipata support director pia pale, sikuwa na pesa ya kufanya video kali kiasi kile, lakini
Uko lakini alifanya kwa sababu
alihangaika kama kijana wake,
utoe kitu kizuri.
nikatoa kitu kizuri. Na pia nilipata tena support kwenye wakati wa movement kwenye kwenda kuzunguka kwenye media, nikapata nikawa
Media tour. AG Boy, je, unahisi ni kitu gani ambacho kinapelea sana kwenye game yetu sasa hivi ya muziki? Maana kuna wengi wanafanya muziki lakini sio kila mtu anayefanya muziki anatoboa. Je, unahisi ni kitu gani kinapelea kwa watu underground wengi sana? Kwa sababu underground wanakuwa na tabia ya kufanya muziki lakini hawatoboi. Unahisi ni kitu gani kinapelea kwao?
Cha kwanza mimi naweza kusema ni production wanaoifanya. Unakuta mwanamuziki sawa anaimba vizuri, anapenda kuimba, lakini yeye mwenyewe ni mbaili wa nafsi yake. Nikisema kwamba nikimaanisha nini? Unakuta msanii anaenda kurekodi kwenye studio ndogo ambayo ni ndogo. Pia hata akibahatika kupata video anafanya video ambayo yenye quality ndogo. Kutoboa itakuwa ngumu kwa sababu hata kama unaimba vizuri siku hizi tunataka tusikilize sound. Unajua katika hizi media kubwa unapopeleka audio ichezwe au video ichezwe, kuna viwango vyao inatakiwa ifikiwe ndipo ipigwe. Kwa hiyo mtu anakuwa anaona ule uchungu. Mfano kama mtu anaweza kukuuliza, bwana umefanya kwa nani? Nimefanya kwa papa. Papa anafanya shilingi ngapi? Papa anafanya wakati yeye amezoea 10,000. Kwa hiyo ukimwambia shilingi 100,000 anakuwa mchungu wa nafsi yake jinsi.
Anakuwa mchungu da. Okay, kwa hiyo unachoniambia kwamba siku hizi pia lakini juhudi zinachangia kwenye watu kufeli katika kwenye game. Ni sehemu kubwa ambayo mpaka sasa hivi mmeshafanya nafasi yenu, na nipende tu kuambia kwamba kwenye game sasa hivi inahitaji watu ambao wako tough sana, na kama kwenye game ukilegalega sasa hivi kwenye game lazima tukuache njiani, alafu watu wengine tutembee, au sio? Basi kwenye ngoma Iweke pamoja na Give It To Me ni ngoma ambazo zimefanya poa sana na ngoma ambazo utazisikiliza leo hapa ndani ya studio yetu, Give It To Me pamoja na Iweke ambayo imefanya na Damonce featuring AG Boy. Ni ngoma ambayo imefanya poa sana, iko YouTube. Basi kwa mtazamaji yule uko unatazama Pambe TV, tumezimaliza dakika kinyamwezi zaidi. Nilikuwa na AG Boy pamoja na Damonce kwenye studio siku ya leo, tumezungumza mengi zaidi, lakini bila kusahau siku ya leo tulizaminiwa na Jab State Company Limited kwenye mashine ya Kipo DJ J6 Makini. Kipindi kilikuwa ni Sauti ya Mtaa. Tumezimaliza dakika na hivi sasa tunaenda kusikiliza ngoma, lakini kabla hujazisikiliza ngoma zenu, ningependa kwanza mtuambie kwenye mitandao ya kijamii watakuwa wanatafuta wanawapataje kule. Tukianza na AG Boy pale, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii hiyo?
Of course kwenye mitandao ya kijamii nipo Instagram pamoja na YouTube account yangu ambapo kazi zangu zinakuwa posted. Instagram utanipata kwa jina la AG Boy Official, na kwenye YouTube account yangu ili upate kazi zangu utanikuta jina limeandikwa AG Boy TZ. Hapo ndipo napatikana.
Okay. Hapo ndo tunakupata kwenye mitandao yetu, na hapa kwa Damonce Dasura.
Damonce Instagram napatikana kwa jina la Damonce_Dasura, Facebook Damonce_Dasura na YouTube ni Damonce D.
Asante sana. Kwa hiyo ndo tumemaliza hivyo dakika zetu kibabe zaidi. Tutasikiliza ngoma ya Give It To Me ambayo ni ngoma mpya kutoka kwa Damonce FT au featuring AG Boy. Ni ngoma imefanya poa sana, japo bado haijatoka video, lakini ni ngoma ambayo naamini siku leo utaenjoy kuisikiliza hapa hapa ndani ya studio zetu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, si mwingine ni MC Mwamba, lakini kwenye 1 na 2 nilikuwa na DJ J6 Makini tukikiwasha kinoma noma.
African gang.
BYG Production.
Fresh. Your boy.
Olivia, Messi Pakomo, Afile, billionaire, billionaire. Don't compare me, I go fetch apule, trillionaire, trillionaire. I no go logo logo, money follow follow oh. Today and tomorrow inanimaliza.